Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ilikuwa ni taarifa ya ajabu sana kutokana na mapokezi ya kila mmoja ambaye aliguswa kumuhusu baba mzazi wa tajiri namba moja ulimwenguni, bilionea Elon Musk aitwaye Errol Musk mwenye umri wa miaka 76 kuweka wazi kuwa alimzalisha aliyekuwa mtoto wake wa kufikia ambaye alianza kumlea akiwa na umri wa miaka 4 tu, na kuweka wazi kuwa alikuwa na mahusiano naye ya siri na kuamua kumzalisha mwaka 2018 na mwaka 2019 na kupata watoto wawili. Tuliona pia reaction ambayo alisema kumhusu mtoto wake Elon Musk ambaye anasema mtoto huyo kufikia ambaye alizalishwa na baba huyo kufikia aitwaye Jana Bozinos ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 35. Elon Musk alishangazwa sana kuona mtu ambaye alikuwa akimtem kama dada yake waliokuwa pamoja kutembea na babake mzazi, lakini pia hata dada zake. Reaction yao ilikuwa ni kubwa sana, lakini hawakuwa na jinsi, kwani haya ndio yalikuwa maamuzi ya baba yao mzazi. Haya aliyasema baba huyu Elon Musk kwenye mahojiano na The Sun. Sehemu ya pili ya mahojiano haya ameweza kuachiwa, na kuna hili jingine ambalo ameliweka wazi baba huyu na kusema kuwa kampuni kutokea Colombia imetaka kuingia nayo deal la kuzitaka mbegu za baba huyu mzazi kwa ajili ya kuwauzia wanawake wenye hadhi ya juu, yani wanawake wenye uwezo mkubwa kutaka kuzipata mbegu za baba huyu, ili kama wakihitaji kupata watoto wenye akili ama mabilionea kama Elon Musk, basi iwe rahisi kutokea kwa baba huyu na sio kumtafuta Elon Musk moja kwa moja wakati aliyemtengeneza Elon Musk yupo. Alipoulizwa kama dili hili kutokea kwenye kampuni ya Colombia ambayo haikuiweka wazi kama ameanza kulizingatia, akasema ndio, amefanya hivi kwa sababu hii ni sehemu ya biashara na yeye yupo tayari kabisa kuweza kuziuza mbegu zake kwa watu wote ambao upande wa wanawake watahitaji kupata ujauzito kupitia mbegu zake, basi iwe hivyo. Una kipi cha kusema juu ya baba huyu mzazi wa Elon Musk mwenye umri miaka 76 licha kumzalisha mtoto wake ambaye alimlea na kupata naye watoto mwaka 2018 na mwaka 2019 kuja na kauli hii? Hii hapa ni SNS Management.